Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. Watoto wenu dhahabu, wa kwetu ganda la mua. Mnawaona ni shombo, kwenu fukuza timua. Watoto wenu dhahabu, wa kwetu ganda la mua. Mnawaona ni shombo, kwenu fukuza timua. Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. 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 Majukumu ya watoto wenu sisi mnatutwisha, kama mfuko wa shati mbele mnatusongesha. Ona sasa kwenye mali uchizi mnajitwisha. Majukumu ya watoto wenu sisi mnatutwisha, kama mfuko wa shati mbele mnatusongesha. Ona sasa kwenye mali uchizi mnajitwisha.
Na kuangalia, yani ninakuzumu. Wewe unajichukuliaje? Usione nimekaa kimya kwa nichukulia poa. Yaani kwa taarifa yako mwenzio, mimi akili zangu nilishachaga hospitali hapa, natembea na kiwiliwili tu. Nitakuja nikutandike makofi wewe mpaka utajuta. Wewe unajishaona mtoto wakati na mzee ulikuwepo? Wakati nagonga gonga ukuta hospitali ulikuwepo au unajishaua tu? Nyo. Unanikuta nani labda kwa mfano? Mpuuzi nini? Unafikiri nako Mm. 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 Mm-hmm. Mm.
Watoto wenu dhahabu, wa kwetu ganda la mua.
Hivi Hadija, una tatizo gani? Una shida gani? Mimi naweza kukuuliza hivi.
Nimefanya nini lakini?
Wewe kilichokufanya utoe kwato zako hizo huko uje hapa ni nini? Mimi nilikuita.
Kwani nimekosea nini mimi kuja kwenu kupajua?
Mbona shobo? Mikazo zile. Wewe ulinitaarifu mimi unakuja au mimi nilikwambia uje? Kama sio shobo.
Mimi si nimekuja na wifi yangu ndo kanileta. Mimi bila wifi yangu mimi ningepajua kwenu.
Hivi mwenye mamlaka ya kukuleta huko ni wifi yako mimi? Hivi hujakaa ukajifikiria tu ukajijaji? Nimeshindwa kukuleta wewe. Unakuja kuleta mtoto. Si, kama ningekuwa nakupenda kweli singekuleta nikakutambulisha kwa ndugu zangu. Kuna mtu anayekujua tofauti na wewe na wifi yako wa mjini. Kingine, mimi kipindi mimi na wewe tunakuwa kwenye mahusiano, nilikwambia mimi nakupenda? Au nilikwambia mimi nitakuoa? Nilikwambia mimi nataka kuishi na mke? Asa, sikia. Kama mtoto ndo tiketi na kufanya wewe uje hapa, niachie mwanangu, nitaishi naye. Hii nyumba ngumu, lakini kwa watoto wa kiume tuna survive. Yaani tunaishi fresh.
Na mimi siwezi kumwacha mwanangu, siwezi.
Unanitishia nyau? Kaishi na mwanao, kwani uniambia mimi na shida na mtoto?
Kwa hiyo leo ndo niambia maneno kashfa na kunitolea maneno machafu namna hiyo, maneno mimi leo ndo nimekuwa mbaya eh?
We ni mbaya, we ni mbaya, ndio maana sikukupenda, we ni mbaya.
Sana.
Yaani wewe singekuwa wewe mtoto hata hizi siku ngapi ulizokaa hapo singekaa. Sasa nasema hivi, kufikia jioni sitaki nikuone hapa. Sio kwenu, nenda kwenu.
Sawa, naenda.
Shobo tu nyumba za watu.
Watoto wenu dhahabu, wa kwetu ganda la mua. Mnawaona ni shombo, kwenu fukuza timua. Watoto wenu dhahabu, wa kwetu ganda la mua. Mnawaona ni shombo, kwenu fukuza timua. Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. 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 Majukumu ya watoto wenu sisi mnatutwisha, kama mfuko wa shati mbele mnatusongesha.
Majukumu ya watoto wenu sisi mnatutwisha, kama mfuko wa shati mbele mnatusongesha.
Ah ah. Hamna kubeba.
Ona sasa kwenye mali mnajitwisha.
Hivi wewe unanichukuliaje? Eti unanichukulia poa eh? Yaani unajikuta mwanamke fulani hivi. Mwanamke mwenyewe hata ukimtupia mbwa hali. Mkiwaga mnaanza mahusiano na wanaume mwage mnawauliza. Muulize mwanaume historia ya maisha yake akwambie. Akwambie alikuwa na nani? Anakutana na nani kwa mwaka? Huyu alokutana naye familia yake ni kina nani? Wewe unaijua familia yetu sisi? Eh? Sisi ndio watu ambao tunaongoza kuwa na nyumba nzuri kijiji kizima. Unamshobokea yule mwanaume ili ugundue nini? Kujishao kwenye ile nyumba inakuhusu wewe. Mtoto unamng'ang'ania, ulikuwepo wakati anacheza segere kule leba? Wakati napiga kelele nabadilisha sura kama ng'ombe, wewe ulikuwepo? Wege mmoja wewe. Na kwa taarifa yako ndo kwanza nimefika. Nitapambana naye mpaka hatua ya mwisho.
Umemaliza?
Nikimaliza nitakwambia. Kujishaua tu. Mwanamke mwenyewe una shepu ya kibiriti.
Watoto wenu dhahabu, wa kwetu ganda la mua.
Marahaba. Amekuwa eh?
Kwa nini umemleta mtoto hapa? Nimekuuliza swali Habiba. Huyu mtoto kwa nini umemleta hapa?
Ni mtoto wangu na hapa nyumbani kwetu. Kwani kuna ubaya jamani mtu kumleta mtoto nyumbani kwao?
Si ungeenda kumuona kwao? Ungeenda kumuonea huko huko nyumbani kwao, lakini sio hapa. Nilishakukataza kumleta huyu mtoto hapa. Kwa nini umemleta hapa?
Sasa kwani kuna tatizo gani? Kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu.
Ungemfuata huko huko kwa babake. Hapa ni nyumbani kwenu, lakini sio nyumbani kwa huyu mtoto. Huyu mtoto haruhusiwi kukanyaga hapa. Yaani inatakiwa mimi au sisi watoto wa kiume hata tukizaa watoto 150 huko nje ni tunaweza kuwaleta hapa nyumbani na wakakaa hapa na wakaishi hapa, lakini sio watoto wenu nyinyi wanawake.
Watoto wenu ndio wana haki ya kuishi hapa.
Na
lakini ni nyumba ya baba yetu sote.
Ni nyumba ya baba yetu sote, lakini sio nyumba ya watoto wako wewe, wala sio nyumba ya watoto wa kike wa kwenu. Hii nyumba inawahusu watoto wa kiume. Yaani sisi watoto wetu ndio hii nyumba inawahusu, lakini sio nyinyi watoto wenu.
Mke wangu unalia nini?
Nimechoka. Nimechoka mume wangu.
Umechoka na nini?
Kila siku mwanamke wako mimi ndio akunitukana. Kila siku kilikutana naye mimi, kila siku tu kumtukana, kila siku ananitusi. Kwani umelazimishwa kuishi na mimi? Umelazimishwa kuja kunioa?
Hebu achana mpumbavu kwanza. Yule hana akili. Yeye niambie kwanza mtoto yuko wapi?
Kama umenichoka, naomba unirudishe kwetu. Siwezi, siwezi.
Sio mbaya, achana yule mpumbavu yule. Kwanza mtoto yuko wapi?
Mtoto?
Eh.
Yaani kwa hiyo nyinyi watoto wenu ndio wana haki ya kuishi hapa.
Naam.
Ila sisi watoto wetu humu ndani hawaruhusiwi.
Haitakiwi.
Kwani na mimi sina haki ya kulisi hapa kwa sababu hapa ni kwetu.
Haki gani? Haki gani uliokuwa nayo wewe Habiba? Hakuna haki ya mtoto wako hapa. Hakuna haki ya mtoto wako hapa Habiba. Mimi mtoto wangu ataitwa ubini wangu, ataitwa ubini na wababu yangu.
Lakini mtoto wako anahusiana vipi na hii nyumba? Yeye ataitwa ubini wa huko alikotoka. Naomba unisikilize Habiba. Mwanamke yoyote ambaye anatokea katika hii nyumba akijijua watu wamemjaza mimba, apeleke mtoto huko huko alipojazwa mimba, lakini sio katika hii nyumba yetu. Naingia ndani. Habiba, naingia ndani.
Mimi nilijua ameshafika huko.
Mtoto uko hajafika. Ulitanguzana naye ukaenda naye kisimani, umerudi peke yako nalia. Mtoto umemwacha.
Mbona alishaanza kutangulia kabla yangu?
Mtoto hajafika nyumbani. Basi nyamaza kwanza mke wangu, yanga mtafute mtoto kwanza. Sawa?
Watoto wenu dhahabu, wa kwetu ganda la mua. Mnawaona ni shombo, kwenu fukuza timua. Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali.
Sitaki kuona huu uchafu hapa nyumbani. Naingia ndani. Nikitoka. Hebu nipishe hapo.
Kwa hiyo na wewe watoto wako hawaruhusiwi kuja hapa.
Sasa unaenda wapi?
Watoto wenu dhahabu, wa kwetu ganda la mua. Mnawaona ni shombo, kwenu fukuza timua. Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. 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 Majukumu ya watoto wenu sisi mnatutwisha. Kama mfuko wa shati mbele mnatusongesha. Ona sasa kwenye mali uchizi mnajitwisha. Majukumu ya watoto wenu sisi mnatutwisha. Kama
Mdogo wangu, nimeona nikiondoka bila kuaga itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mimi Mungu akipenda safiri narudi Dar kwa sababu unajua mimi na wewe hamna tunachofichana. Niombee dua nifike salama. Hapa nimebakia tu kuandaa vitu vyangu ili niweze kuondoka.
Tatizo nini mpaka unataka kuondoka? Shida iko wapi?
Unajua nikwambie ukweli, kule mjini maisha ni magumu sana. Kila kitu pesa. Kwa nikaona ni bora nirudi nyumbani kwa sababu ukiumba kurudi nyumbani sio vibaya. Sasa na mimi faraja yangu ni kukaa nyumbani nikiwa na mtoto wangu. Sasa nimeenda kuchukua mtoto namleta hapa, kaka ananiambia yule mtoto wangu hana haki ya kuishi hapa. Kwamba hapa wanatakiwa wakae watoto wenu nyie. Yaani kwamba mtoto wangu mimi hataki kuishi hapa. Na hivi ninavyokuambia kaniambia kama unataka kuishi hapa, huyu mtoto sitaki kumuoa. Sasa na mimi lengo langu lilikuwa nije niishi hapa, nikae na mtoto wangu, niangalie ni biashara gani naweza nikafanya. Kwa hiyo sijaona faida ya kuendelea kuishi.
Hilo sio tatizo. Sawa. Na usifanye tu ukae ukonde uwaze kisa eti ulisi. Wewe ulisi wako upo huo. Tena upo ulisi wa kutosha. Yaani wewe umezafu na masala ulisi. Wewe vipi mwana?
Ulisi wangu upo.
Twende.
Wapi?
Kwenye ulisi wako twende.
Watoto wenu dhahabu, wa kwetu ganda la mua. Mnawaona ni shombo, kwenu fukuza timua. Watoto wenu dhahabu, wa kwetu ganda la mua. Mnawaona ni shombo, kwenu fukuza timua.
Bwana Rasta. Wa Rasta. Wa Rasta.
Unasemaje?
Wa uone hao.
Huu ndio mzigo wako, huu hapa ndo ashafika. Hapa ndo kwake. Hapa ng'oki mtu liwalo na liwe.
Hivi una akili timamu kweli? Wewe una akili timamu kwa shemeji? Dada yako aliondoka hapa akaacha mtoto wa miezi 3. Nikaja kwa kutafuta suluhu, haikupatikana, nikaendelea mambo yangu. Alafu leo hii umechukua dada yako na kwato zako na kuja kupiga makelele tu.
Wewe vipi rasta wewe? Mimi najua unafuga rasta utakuwa una akili nzuri, kumbe una akili yoyote. Useless. Wazako wanavuta mpaka bange ili kuzichaji akili zao. Marasta wenzako, marasta man. Wewe kwa mpuuzi wa ajabu wewe. Dadangu mimi kaiba mimba miezi 9. Kailea, kazaa mtoto hata miezi 3. Kapalea. Juma kwa miezi mingapi? Inakomoka huu? Mwaka mmoja kamlea mtoto. Angekuwa mtake sangemtupa. Wangapi wanatupa watoto zao? Kakukabidhi wewe zamu yako. Yeye kaenda kutafuta maisha. Sasa karudi sasa hivi kuja kuungana na familia na kwako wewe, muungane wote mwe pamoja. Wewe mpumbavu nini?
Oh.
Hapo ngombe kitu. Mwanamke huku hana ulisi, hapa ndo kwake. Kwa mume wake ndo kuna ulisi wake. Kwa huyu hapa ndo kafika na atakuwa mke wako na atakaa hapa siku zote katika maisha yake. Na huku unajua ana ulisi, kumbuka huku hana ulisi, ulisi uko hapa. Kwa taarifa yako, ulisi uko hapa.
Ngoja lete kitu tuongee vizuri.
Lete kitu tukae tuzungumze. Kuna mambo ajabu hapa. Sikia leo ngombe kimoja hapa ngoki mtu. Kivyo vyote hata kimleta mwanamke mwingine hapo unakaa hapa hapa. Hapa ndo kwako, hapa ndo kuna ulisi wako. Vipi? Unakuwa bwana Rasta.
Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. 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 Majukumu ya watoto wenu sisi mnatutwisha.